Goli 1-0. Maswali yanarudi pale pale. Bado una tatizo la ufungaji Young Africa.
Sisi ndio timu ambayo tumeongoza katika ligi kuu Tanzania bara. Tumecheza mechi 8, tumefunga goli 6 mpaka sasa hivi 7. Chukua ambaye anasifiwa huyo Simba. Nakukumbusha Simba amecheza mechi na Coast ametoa sare. Nakukumbusha Simba amecheza TP Mazembe kafunga goli 1 bila na goli. Simba ameenda kucheza na Biashara hajapata goli. Simba ameenda kupata goli na Dodoma Mji. Kwa Simba katika mechi 5 na goli moja. Chukua Yanga ambayo inasemwa sio nzuri, hiyo chukua hiyo Yanga ina goli ngapi? Kwa sisi ndio tuna timu bora kuliko timu zote kwa sababu tumeshinda mara nyingi kuliko timu yoyote na timu ambayo imepata pointi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa unapozungumzia Yanga tatizo la ufungaji maana yake sisi hatuna. Leo kwa tunaangalia tujaribisha tu leo. Tulikuwa tunamwangalia Libanga, tulikuwa tunamwangalia Makambo jinsi anavyocheza mwili kuweka sawa. Kwa KMC wana kazi ya kwenda kutujibu katika Songea. Wana maswali matatu. Watatuambia kwa nini kunguru mweusi lakini ataga mayai meupe. Watatujibu Songea tarehe 19. Watatujibu Songea inabadilika na kuwa njano na kijani tarehe 19 kule. Lazima afe KMC. Kwa sisi kama sasa hivi sisi tunakubaliana si matawi yote. Kuna tawi leo limezinduliwa kule linaitwa Kamati ya Longumu, imezinduliwa pale Mbande, ambayo iko chini ya Msisili. Wamesema msimu huu Yanga isipochukua ubingwa waulizo wao, na mimi nasema Yanga isipochukua ubingwa msimu huu mwaka huu wanipeleke Segerea nikakae mwaka mzima. Brother, ifasi maneno nilisema mara kwanza hapa Segerea, nimesema nikapumzike mwaka mzima jela nikafanya kazi ngumu.
Bwana, tunahifadhi maneno kabisa kabisa.
Blaza, nilisema mechi ya Simba na Yanga hapa na mfunga goli 1-0 tarehe 5 mwezi wa 8. Sikuweka lo. Sikumuua Simba. Sikumuua Simba. Hii mechi ya Ngao Jamii nilisema na nyinyi mlinioji. Nilisema nikifungwa na Simba nitavua nguo hapa kwetu mpaka Majoe. Sijamuua Simba. Nilisema Mo kuanzia Jumatatu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano atajizua mwenyekiti wa Simba. Akuondoka. Kwa nini amchukue maneno mkaambie watu kwa yule sasa hivi kuna nabii? Simba sasa hivi inachotakiwa leo siku ya Jumapili waende kwa Mwamposa wakachukue maji ya baraka. Hivyo hivi kwa sababu watapata laana, hawatashika hata nafasi ya pili msimu ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo wewe ndo nabii wa Yanga.
Blaza, kama natabiri vyote vinatokea, kwa nini sio nabii? Kama natabiri nimesema Simba namuua goli 1, kwa nini sio tabii? Nasema Mo anatajuzu, kwa nini sio tabii? Na nilisema kwa msimu huu, na naambia kina engineer, msimu huu wachezaji wa Yanga wataondoka mwakani. Litombo hatabaki, Waarabu wenye fedha zao watamchukua. Na kuambia kwa Aucho, kwa mara ya kwanza dunia mpaka yumbwe. Nyonzi ameonyesha mikono juu, amesema hakuna kiungo katika bara Afrika kama Aucho. Mechi zote mbili kapotezwa. Kwa maana yake yule Aucho, maana yake Waarabu wa Morocco, wa Newcastle lazima watamchukua. Kwa lazima sasa hivi tujiandae kisaikolojia. Tuna furaha mwaka huu, lakini mwakani wachezaji wao wanaondoka. Kwa lazima engineer afanye tena scout wa kuota wachezaji kweli kweli. Uniletee pate mtu kama Makambo, uniletee kama Aucho. Nyie simesikia kikosi cha mwezi kitajwa mwezi huu? Hamjasikia? Yanga wametoa wachezaji wangapi? Yanga amemtoa Diarra. Yanga amemtoa Shabani Juma. Yanga amemtoa Litombo namba 4. Si ndio? Namba amemtoa Dokta wa mpira kweli kweli, Faisal. Wamemtoa na nani mwingine? Wamemtoa Aucho. Yanga ametoa wachezaji 7 katika kikosi cha wiki. Niambie kama Yanga ni mbovu, wanataja wachezaji 7? Yaani Yanga mbovu ambao mnasema ni mbovu. Na nyinyi waandishi mnatusaidia. Mnasema Yanga inacheza vizuri. Yanga inapata ushindi, lakini Yanga inakata pumzi dakika za mwishoni. Uongo kweli? Kama Yanga hiyo inakata pumzi, Simba kafa. Yanga hiyo inakata pumzi, Kagera kafa. Yanga hiyo inakata pumzi, Geita kafa. JKU kafa. Mnasemaje kama iko na pumzi, kama mtu hajapigwa goli 10, mwaka huu kuna mtu atapigwa Mwakinyo, watapigwa goli 5 mwaka huu.
Bwana, tunaelekea sasa mchezo miwili migumu yote nje ya Dar es Salaam. Utachomoka Azam FC, KMC.
Alafu mnatakiwa mjue jambo moja. Azam ananisumbuaga hapa. Kwa Mkapa hapa Lupaso anisumbua. Kwake pale na kumuta hivi huku ndani. Yaani namtia makofi ninavyotaka huku huku kwa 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 kwa. Naenda kumkunguta Arusha. KMC namwambia ishabadilika kule Songea imekuwa kijani na njano kote. KMC hawezi kunifunga. KMC ana kosi gani? Mimi utanifunga Songea? Mimi unifunge Songea? Wewe Yanga unajua Songea anavyofanya? Kamuulize Maji Maji, nani ameshushwa Maji Maji kama sio na Yanga. Mimi utanifunga hapo, utanisumbua hapo kwa sababu kuna mikono ya watu wengi, macho wengi, watu macho mjini hapa wengi. Songea mimi nifunge, unifunge Arusha. Kamuuliza Dodoma Mji kichomkuta Arusha. Mwaka jana nimempiga goli 3 pale. Kwa Azam lazima atakufa. Hapa atanisumbua. Hapa siko mjini, tunajuana mjini, unauka huku na unauka huku. Kule kanisumbua Arusha.
Azam lazima afe. Na Azam jambo alifanya baya kuwasaliti wazao wa nchi hii. Hawezi kumwacha kumsingizia Mudazi haya anahujumu. Hawezi kumsingizia Sure Boy anahujumu. Agremusi ambao amepandisha timu, amepandania katika miaka yote tukasema anahujumu. Alafu tena ukapata mafanikio. Haki ya Mungu. Azam hata nafasi ya tatu ashiki msimu huu. Chukua maneno ya kinabii. Hawachukui msimu hata nafasi ya tatu kwa sababu watu wenye uchungu na Azam yao mnawatenga. Sasa hivi Yanga sasa hivi tuko katika kitu kimoja, tumeungana. Matawi yote, matawi la Mbande kule ya Mzee Msili wamekuja pamoja. Tawi la kule la Mkulanga kwa Mzee Ulega kule inaitwa tawi la kwa Mkulu wako pamoja. Chamazi wako pamoja. Matawi yote yameungana. Wamesema msimu huu afe kipa afe beki, lazima Yanga achukue ubingwa. Yaani ni sawa sawa na mbuzi kafia kamuuza supu. Hakuna kinachotupwa msimu huu, lazima tuchukue ubingwa.
Bana Sekeli, tumeona leo Yanga amecheza tena mechi yake ya kwanza kirafiki baada ya kusimama kwa raundi ya pili kwa ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini tumeona bado Yanga katika eneo la umalizaji imekuwa ni shida. Kwako kwa namna moja nyingine unaweza kutuambia chochote kuhusiana na kikosi ambacho tumekiona leo kimeanza katika mechi za JKU?
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah mechi imeisha salama salimini. Tumepata ushindi wa bao moja. Wanayanga si furaha yetu ni pale tunapoona timu yetu imepata ushindi. Toka ligi imeanza ina mechi mbili, lakini tumeona zote zinashinda ikiwa goli moja moja na tunapata pointi 3. Leo kwa mchezo wa kirafiki, ni mchezo umeona mchezo wa burudani. Ukiangalia wachezaji wetu mahiri ambao wametoka kwa timu zao za taifa hawapo hapa. Kwa hiyo mimi naona kilichotokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza vizuri mechi, tumepata ushindi, basi heshima imepatikana.
Lakini inaonekana kama vile bado Yanga kuna tatizo katika eneo la mwisho, kwa sababu mechi ya tatu kama sikosei, mechi ya nne ni ushindi ambao wengi hautegemei sana, kwa sababu tumeona ligi inakuwa ni ngumu, lakini kama vile mashabiki mnakuwa na pressure muda mwingi. Unadhani tatizo labda litapata tiba siku za karibuni?
Mimi ni imani tu kwa sababu tuna kocha, kuna kocha ambaye ni profesa. Profesa, unapokuwa na profesa katika timu yako, hata katika familia yako, tayari anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Kwa hiyo mimi na imani kocha anafanyia marekebisho makosa yanayopatikana, lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kinachotakiwa sisi huwa ni pointi 3. Haijalishi unashinda magoli mangapi. Hii timu yetu sisi hatupo hapa kumuonesha mtu anataka afurahi kwa aina gani. Yaani sisi tunataka mwananchi alipo avimbe kwa pointi 3 peke yake. Leo ingekuwa mechi ya ligi, mchezo tumeshamaliza, lakini mechi ya kirafiki tumecheza na ndugu zetu hawa. Hakuwa na mchezo wa pressure sana, ndio maana hata mashabiki sio wengi sana leo, ukizingatia kuna mchezo wa kimataifa wa timu ya taifa inacheza mchezo wa kimataifa huko. Kwa hiyo ina maana yes, kwa hiyo mimi na imani watu walikuwa na mambo mengi sana leo, walikuwa na mambo mengi sana.
Umeshamaliza pia.
Alafu dua la Watanzania lilikuwa sana kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo haya mengine ni burudani. Kwa hiyo dua letu limefika kwenye timu ya taifa, tumeshinda. Haya mengine tunaangalia tu burudani iliyotokea, lakini na imani mmeona Mayele kazi iliyofanyika, mwanzo mzuri tuseme. Kwa hiyo tusubiri mechi zinazofuatia tutafanya vizuri inshallah.
Kuelekea Songea dhidi ya KMC. Mechi ya msimu uliopita waliwapeleka CCM Kirumba kule, lakini sasa hivi wamepeleka Songea, na KMC wamesema kwamba safari hii ama moja ya tambo zao ni kwamba hawatakubali kupoteza tena. Unadhani kwa hivi ambavyo Yanga wanacheza kwenye uwanja wa Songea wanaweza wakaonesha performance nzuri na kuweza kupata matokeo?
Mimi niseme kwa sababu tunacheza mchezo ardhini, yani kwenye ardhi hii tunacheza. Mimi na imani watupeke hata angani, yani kama tunacheza ardhini hapa tunapiga mpira, wategemee kilichotokea tu. Yaani popote pale tunawakaribia, hata watuambie tunacheza sehemu gani, sisi tutakwenda na tutashinda. Mimi naamini hilo kwa sababu ina kikosi kizuri ambacho kina wachezaji ambao wa daraja la kucheza ligi ya Tanzania. Kwa matumaini yangu makubwa sana, wanasongea wasubirie tu, waangalie mpira. Tutakuja pale tutaangalia mpira, burudani. Haya mambo umeona leo mazoezi madogo ya kina Mayele. Mimi na imani baadaye tukiungana kina Faisal tutafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo wasubirie siku na tarehe ambayo itachezwa mchezo huo, wanasongea watafurahia sana. Yanga ni kubwa sana kushinda KMC. Hao wanaweseka. KMC wanakimbia mjini kwa sababu hatuelewi kwa sababu gani, lakini wameshatukimbia sana. Tuende huku, tunakwenda tunawadhibu. Lakini tunakwenda Songea na tutawadhibu pia.
Umezungumzia kwamba KMC wao wamekuwa wanawatoroka mjini, lakini kwenye klabu ya Yanga pia, ambapo hii ni kama sheria ambayo imewekwa na tuseme na TFF kwamba kila klabu inaweza kuchagua uwanja wa kucheza katika mechi zake mbili. Yanga wamechagua uwanja wa Karume kule Arusha dhidi ya Azam, lakini mashabiki wa Yanga ni kama hawakufurahishwa na hii kwa sababu Azam ni timu kubwa, lakini pia Yanga pia ni timu kubwa na ni michezo ambayo wengi walitegemea kuona ukicheza katika dimba la Mkapa. Kwako una neno gani la kusema?
Mimi niseme tu nitegemea kipindi hichi mechi ambazo zinatakiwa kucheza timu ya taifa icheze kwenye uwanja wa Taifa, tungecheza uwanja wa Taifa, lakini mimi na imani tuna viongozi bora sana ambao wanatambua nini tunalokifanya safari hii. Yanga ina mashabiki tuseme Tanzania yote. Kwa hiyo kama viongozi wamekaa chini wamefikiria kwamba bwana tuwape burudani wakazi wa Arusha, basi mimi na imani mimi naachia hapo, lakini mwisho wa siku kikubwa ni pointi 3 tu. Ila furaha yangu ilikuwa hapa kwamba tulikuwa na mpira unapigwa mpira mwingi, lakini kama viongozi wamefikiria timu yao, timu yetu inaweza kufanya vizuri ikiwa Arusha na kuwapa burudani wakazi wa Arusha na viunga vyake, basi mimi nakubaliana na hilo, twende Arusha tukafanye.
Kwa sababu kwa aina ya mchezo ambao wanacheza Yanga ni mchezo wa kucheza chini, uwanja wa Arusha, na mchezo wenu wa mwisho ambao mlicheza pale Arusha zile Dodoma Jiji katika msimu uliopita, dakika za mwisho kabisa mliweza kusawazishiwa goli na kuweza kwa mchezo na mchezo kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Unadhani hii inaweza ikaleta ladha ya mchezo kutokana na aina ya vikosi vya timu zote mbili?
Kwa upande wa Yanga mimi nasema ingekuwa laza vizuri zaidi kama wangecheza uwanja wa Taifa, lakini huko tunakwenda mkoani kucheza uwanja wa Arusha na tunacheza na Azam, timu kubwa pia, huenda kuna vitu vingine ambavyo vipo nje ambavyo mimi siwezi kuvielezea, viongozi wanaweza wakavitamka ni kwa nini wameamua. Yaani wao wana uwezo mkubwa sana wa kutambua kwamba sasa hivi nini wana mahitaji ya timu yetu. Lakini mimi kama Sekeli nilikuwa nadhani vizuri sana, ingekuwa vyema sana kama tukacheza hapa, lakini sio nawaunga mkono kwa hicho walichoamua tukacheze Arusha. Sisi tunataka pointi 3.
Kanakuwaje?
Fresh mwanangu.
Tuko uwanja wa Taifa hapa, Young Africans imeibuka na ushindi wa goli 1-0. Bwana, tuzungumzie performance nzima ya Young Africans kwa kikosi cha leo.
Timu imecheza vizuri. Otherwise Yanga timu kubwa, afu wachezaji unaona kila mtu anacheza anaangalia kwamba dirisha dogo naweza nikaachwa au ligi ikiisha naweza nikaachwa, sio? Kwa hiyo kila mchezaji unamuona anaingia katika pressure, lakini wale wachezaji wakubwa ambao washacheza timu kubwa, wana uwezo mkubwa, unaona wanajaribu kuwatuliza vijana kama Bangala, unaona anavyocheza anatuliza vijana. Kwa hiyo mimi nawashauri wachezaji wacheze tu kwa kiwango chao. Mimi naamini wachezaji wa Yanga wakitulia, hao ambao hawapati nafasi, wakitulia watacheza vizuri zaidi na watakuwa msaada mkubwa kwa timu. Mimi nachowashauri warudi kambini, warudi mazoezini fresh, wafanye gym kwa ukweli, wafanye yani wamsikize sana kocha. So wakituliza pressure watacheza mpira mzuri sana hawa wachezaji wote ambao wanaotokea bench. Otherwise tumeshinda kwa na soka la Zanzibar kama unavyoona sasa hivi soka la Zanzibar linakuwa. Anakuja kucheza huku anajua kabisa kuna mambo mawili. Nioneshe uwezo, Januari nisajiliwe, nioneshe uwezo naweza nikanunuliwa na timu yoyote. Unaona yule kipa bila shaka kwa timu za ligi kuu ambazo zina makipa maboya maboya, bila shaka yule kipa sidhani kama dirisha dogo ataendelea kucheza Zanzibar. Kwa uwezo nafikiri kila mtu kaona, sio? Kwa hiyo wanacheza mpira kwa design kama hiyo. Naenda huko anajua kabisa Ninja yuko Yanga, sio? Anajua kabisa nani Faisal sasa hivi ndio habari ya mjini, sio? Kwa hiyo anacheza mpira kwa vitu vyote kwamba na mimi nitoke bara, nitoke Zanzibar nije nicheze wapi? Nicheze bara. Kwa hiyo mimi nimefurahi, timu imecheza vizuri kwa wachezaji ambao wanacheza bench, ambao mara nyingi wanakuwa wako bench, wamecheza vizuri, ila wajitume, wamshawishi mwalimu, wawashawishi uongozi. Dirisha dogo linakuja, ukikaza unaweza usiachwe au unaweza usipumzishwe ukatolewa kwa mkopo na nini, lakini ukilegeza namba yako utachukua. Naona vita iliyoko upande wa kushoto, sio? Kuna Bryson, kuna Yasini, kuna Kibwana, kuna Adeyuni. Kwa kila mmoja anatetea mshahara wake. Usipokaza utaenda kupanda Costa kutoka Bukoba mpaka Namungo. Lakini ukikaza ni mwendo wa flight kutoka Dar tu mikoa mingine mingine, lakini usipokaza unaenda kupanda Costa.
Bwana, kituo kinachofuata ni mechi kati ya Young Africans dhidi ya KMC Songea. Kuna ushindi?
Ushindi upo wa kutosha. KMC hata tupeleke mbinguni sisi tunamfunga tu. Alitupeleka CCM Kirumba tukampiga goli 2-1, sio? Kwa hiyo popote pale anapotaka yeye kutupeleka sisi hata tukacheze kando kando ya peponi sisi tunamfunga tu. Yaani popote KMC labda angalie tu maslahi yake, sawa, lakini popote atakapoenda KMC anafungwa. Sisi sasa hivi tunajipanga, timu iko vizuri, kuanzia mashabiki, umoja wa mashabiki ni mkubwa, umoja wa mishahara ni mkubwa, umoja wa viongozi ni mkubwa, na umoja wa benchi la ufundi ni mkubwa. Ila mimi ninachoomba wana Yanga ambao mara nyingi wanakuwa wako majumbani, kama unaona una nafasi ya kusafiri na timu kwenda Songea, nenda. Una nafasi ya kusafiri na timu inapocheza mkoani, nenda. Sio tuishie kulalamika, tuwape support live wanavyotuona mikoani. Nilisikitika sana wachezaji nilivyowaona Bukoba, timu imeshuka, baadhi ya watu hatukwenda Bukoba.
Wachezaji wanashikwa shikwa ovyo. Mpira wa Kiafrika nafikiri tunauona. Tuliona wachezaji walivyoshuka Bukoba pale, wanashikwa shikwa ovyo. Sasa wanavyomshika pale kuna wema na kuna wabaya. Kwa hiyo mimi naomba wana Yanga ambao unaona una nafasi, panda Manning Nice, nenda Songea kaangalie mechi kwa kuisupport. Wachezaji wakishaona hivyo wanajua kabisa wachezaji mashabiki wetu wanafanyaje? Wanatupenda. Kwa hiyo mimi nawasupport viongozi wangu, wanajitahidi, mishahara kwa wakati, yani wanaipambania timu, na sisi tuendeleze umoja wetu huu. Ndio kwanza tunakwenda kucheza mechi ya tatu. Mechi ya tatu tukitoka hapo tunacheza na Azam mechi ya ngapi? Mechi ya 4, then ndo tunarudi Taifa. Mechi zote hizi tukikaa vizuri tunachukua pointi 6, lakini tukipunguza ushirikiano tutafeli. Yeah.
Utaifa zaidi leo Taifa Stars imecheza ameshinda goli moja. Neno lolote kwao?
Bana, Taifa imecheza vizuri kusema la kweli. Japo wakizingua tunawachana kwa sababu sisi tunatumia pesa, tunatumia nini kuja kuangalia. Then wao wakifungwa atasikitika tu hapa, lakini baadaye anaenda kwenye Smart, anaenda 5 star hotel, analala na nini, otherwise posho anapata kama kawaida. Wanapozingua tuwachane kweli, kwa sababu wale watulishi wala nini, sio? Tuwazingue, wakizingua tunawazingua kweli. Wakishinda tunawapa kongole. Sawa. Unamwona leo Job kacheza namba 6 kachafua vizuri tu mbele ya ile mibaba, si ndio? Aishi Manula katuokoa kweli kweli. Aliyezingua ni Samata. Samata mimi kila siku namsema kwa sababu anisaidii kitu chochote. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Ushanielewa? Samata kazi, tulia babu, unilipii chochote babu.
Wewe tulia basi, wewe tulia, siamwagi chichi.
Utakuja na utaongea kwako.
Tunaongea hapa wayaone.
Samata ajitathmini yeye kama kapteni. Unajua unapokuwa kapteni, kapteni umebeba timu yote. Kuna kipindi cha kuua mechi. Na Samata kapata nafasi ngapi za kuwapa wenzia, anang'ania afunge yeye. Mungu kamjalia kapata 1 against 1, ila tuseme hatukatai. Unapoona una uwezo wa kufunga, mpe mwenzio, si ndio? Ndio maana ya teamwork, sawa? Kwa hiyo timu imeshinda kwa leo, mimi naipa pongezi na naombea mechi ya Benin iendelee hivyo hivyo. Maana nimeacha mpaka dakika 82 wale Madagascar wanaongoza goli moja dhidi ya Kongo. Kwa hiyo naomba mechi ishe hivyo hivyo. So mechi imeisha 1-0 ile.
Ngapi?
Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo mimi nawapongeza, then wakaze, wakizingua tunawachana.